Taarifa hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas. Mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima amefanya kikao kazi maalum na watendaji wote wa kata na mitaa na maafisa tarafa wa tarafa zote zilizopo katika halmashauri ya jiji la Arusha, lengo likiwa ni kujadili namna ya kukusanya mapato ya serikali ili kuendeleza kupeleka maendeleo kwa wananchi. Katika kikao hicho kilichowajumuisha pia wataalamu wa fedha na mipango wa halmashauri ya jiji la Arusha, Dr. Pima alitoa motisha fedha kwa watumishi waliofanya vizuri katika makusanyo hayo, lengo likiwa ni kuwaongezea hari ya kufanya kazi hiyo.
Baadhi ya watendaji kwenye kata na mitaa mlikuwa mnatusaidia sana. Kuna baadhi walikuwa wasaidia, lakini kuna baadhi wamesaidia, watu tunawashukuru pia. Lakini sasa kutokana na makusanyo hayo, vyanzo vifuatavyo na mameneja wake watapata bonus ya shilingi 100,000 kila mmoja. Soko kuu wana asilimia 130.15 ya mwezi, lakini kwa mwaka wana asilimia 22 tayari. Tuwapigie makofi. Leo tulikuwa na kikao cha watendaji wote wa jiji la Arusha, kwa maana kwamba tumewaita watendaji wote wa mitaa, tumewaita watumishi wote walioko kwenye kata, kwa maana kwamba mtendaji wa kata, tuna maendeleo ya jamii wa kata, kilimo wa kata, afya wa kata na wengine wote walioko kwenye kata. Lakini pia tumewaita pia maafisa tarafa wote wa tarafa zetu za Arusha, kwa maana kwamba tulikuwa nao watatu, tulikuwa na watendaji 25, watendaji wa mitaa tulikuwa nao 154 na watumishi wengine sasa kwenye ngazi ya kata tulikuwa nao. Lengo letu ni ajenda ya mapato. Ni ajenda ya mapato kwa sababu serikali ya awamu ya sita inasisitiza kupeleka maendeleo kwenye jamii, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuonyesha mfano. Tumeona sasa gawio linatoka kwenye ujenzi wa vituo vya afya vingi sana nchi nzima kutokana na mapato yanayopatikana ikiwemo pia miamala na vitu vingine. Lakini pia ameelekeza sasa kwamba tunaelekea kwenye ujenzi wa shule ili ifikapo Januari mwaka 2022 kusiwe na upungufu wa madarasa, kusiwe na upungufu wa maabara, kusiwe na upungufu wa madawati na miundombinu mingine yote kwenye shule. Kwa jiji la Arusha, kwenye mkakati wetu wa mapato tumeanza sasa utaratibu wa kushirikisha serikali za mitaa. Serikali ya mitaa inaanzia kwenye mtaa, kuna mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa. Wapo pia kwenye kata pale ambapo wataalamu wote wapo, yupo mheshimiwa diwani na wataalamu wake wote. Kwa tunataka timu nzima hiyo kama system, kama mfumo wote ushiriki kwenye mapato, kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo sasa wote tumewapa maelekezo, tumewapa mkakati wetu uliokuwa umeandaliwa na wataalamu vizuri kabisa, mchumi na mweka hazina wa jiji, kuhakikisha kwamba tunapita wapi, tunaungana vipi, ili tunapofanya kazi yoyote ile, kwanza wananchi tusiwachoshe, lakini pili wapate elimu sawa sawa kutoka kwa watu ambao wako maeneo yao pale pale. Mtendaji wa kata awe na uwezo wa kumwambia mwananchi kwamba kwa nini anatakiwa kulipia labda ushuru wa huduma, kwa nini anatakiwa kulipia ushuru wa pango, kwa nini anatakiwa kulipia labda pikipiki yake, kwa nini anatakiwa kulipia labda kama ana bajaji yake, kwa nini anatakiwa kulipia ushuru mwingine wowote. Awe na uwezo huo, ili sasa hiyo tupunguzie kwanza gharama za uendeshaji kwenye kupata mapato yetu, lakini pia ni empowerment. Ile dhana ya serikali ya kugatua madaraka kurudisha ngazi za chini, ndo utekelezaji wake huo. Kwa malengo yetu na matarajio yetu ya baadaye ni kwamba tutaona mapato ya jiji la Arusha yanakwenda kwa spidi kubwa. Kwa miezi hii miwili ya kwanza tumefanya vizuri, yako vizuri sana. Tutakutoa takwimu muda utakapofika, lakini tunafanya vizuri yote, tumevuka malengo. Tunataka twende mbali zaidi, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sasa tunakusanya fedha za kutosha ili madarasa yetu yote jiji la Arusha, tukiwa sisi watendaji, tukiwa na wabunge wetu wote watatu, tukiwa na madiwani wetu wote 33, tukiwa na wadau wengine wote wa maendeleo ya jiji la Arusha, tutembee pamoja kifua mbele na timu yetu yote hii ambayo ni ya watendaji, kuhakikisha kwamba sasa tunatimiza malengo ya serikali na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunafikia kutekeleza miradi yote ambayo tunayo ya maendeleo kwenye afya, lakini tumeanza na elimu na maeneo mengine pia. Kwa hiyo ndo lengo letu la kikao cha leo. Lakini pia ni ushirikishaji. Local government au serikali za mitaa ni ushirikishaji, lazima wanashirikishwe kwa sababu ndo kazi yao ya kwanza wanapokuwa maeneo yao. Lakini timu zinapotoka wilayani kwenda kule, tunataka tuone kwamba wakifika kule basi wanashirikiana kufanya kazi kama timu moja. Kwa jiji letu la Arusha ni timu moja, sisi pamoja na watendaji wote, Madiwani, wabunge wetu, mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Sophia Mjema na timu nzima ya kamati ya usalama ya wilaya, wote tunashirikiana kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakuwa mbambam, yanakuwa safi kabisa, mapato yetu yote yapatikane, tupeleke maendeleo kwa wananchi. Kwa ndio ilikuwa lengo kubwa la kikao cha leo, kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na tunafikia malengo ambayo yamewekwa na serikali.
Na swala la motisha ambalo tumeona pia ukilifanya ni jambo jema. Motisha hizi zimelenga nini pia kwa hawa watendaji?
Motisha kwenye management, kwenye uongozi tunasema kuna adhabu na motisha. Kwa ulioona tumewapa 100,000 moja leo watu 42. Tunawapa motisha kwa sababu wamevuka malengo, wote wamevuka 100%. Sisi kuvuka malengo lazima uwe na 100 plus 1. Yaani tunakuwa na 101 ndio utajua kwamba sasa umevuka malengo. Kwa hiyo wale wote kwenye vyanzo vyao wanavyovisimamia, wale ni mameneja wa vyanzo. Kwa hiyo wote wale wamevuka malengo. Kwa hiyo akivuka malengo tunampa bonus yake. Kwa hiyo hiyo ni bonus. Sisi mtu akivuka malengo yake, bonus yake ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Na tunaona imewasaidia kwa sababu inawafanya sasa wafanye kazi vizuri zaidi na waone kwamba sasa viongozi wenzao, watendaji wenzao, baraza la madiwani, wabunge wao, mkuu wao wa wilaya, mkurugenzi wao, hata mkuu wao wa mkoa kwamba yuko nao, kwa sababu wanafanya kazi, wanaona faida ya kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini hatuishii hapo, baadaye hivyo sasa ndo vigezo vidogo vidogo vitakavyopelekea sisi kutambua nani ni mtumishi bora, mfanyakazi bora mwisho wa mwaka katika jiji letu la Arusha. Na mimi rai yangu kwa wananchi wa jiji la Arusha, tunasema kwamba kodi ni maendeleo na kodi ndio inatujengea nchi yetu. Kwa rai yangu ni kwamba walipe kodi halali ya serikali wote walioko ndani ya jiji la Arusha. Tuna kodi ya TRA, tuna kodi mbalimbali na tozo mbalimbali za jiji la Arusha. Wakiona mji wa Arusha unavyong'aa sasa hivi, taa nyingi zinawaka, tunatengeneza barabara nzuri, madarasa mazuri, vituo vya afya vya kisasa kabisa. Na sasa tunajenga hospitali kubwa ya jiji ambayo hautaikuta sehemu nyingine yote Tanzania, kwa sababu itakuwa ni specialized hospital, ni medical hospital, ni kwa ajili ya tourists. Kwa maana yake ni nini? Kwamba hayo ndiyo maendeleo. Kwa hiyo wanapotoa kodi zao walipe kwenye control number na kwenye post machine zetu, maana yake ndipo tunapata hayo yote. Kwa hiyo kodi ni maendeleo. Kwa hiyo naomba wananchi wa jiji la Arusha kwa umoja wetu, kwa utamaduni wetu, wote tulipe kodi zilizo halali na tulipe kwenye post machine au pay control number. Hakuna mtu tunayemtuma kuchukua fedha mkononi. Kwa hiyo walipe ili tujenge jiji letu vizuri na mambo yetu yaende vizuri zaidi kama jiji la Arusha. Na serikali sasa itoe huduma bora kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji, kwenye nishati kwa maana ya umeme, kwa maana ya taa za barabarani na sehemu zingine zote, ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri zaidi.
Aaron Sungi ni afisa mtendaji wa kata ya Engutoto. Haya mafunzo yatatusaidia sana katika kuboresha utendaji kazi wetu. Naamini kupitia kikao hiki cha leo tutakuwa na ufanisi mzuri kabisa kama ambavyo mkurugenzi wetu amepanga timu vizuri, tukishirikiana kufanya kazi pamoja kwa maana ya teamwork. Ninaamini kabisa tutakuwa na ufanisi mzuri na hata katika zoezi zima la ukusanyaji wa mapato tutavuka kwa kiwango cha juu kabisa na halmashauri yetu itafanya vizuri katika eneo hilo.
Bonus ambazo mmepewa zinawasaidiaje kwenye motisha?
Bonus kama bonus, unajua inakuongezea ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo ninaamini kabisa utekelezaji ukifanyika kupitia hilo, watu watajitoa, watafanya kazi kwa bidii na hatimaye kufikia lengo. Kwa hiyo tutakuwa na ufanisi wa 100% ama zaidi.
Asante sana. Leo tumetoka kwenye kikao cha kazi chini ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima, ambacho ni kikao kizuri kilichotukumbusha wenye wajibu wa kukusanya mapato kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, tukatimize wajibu wetu ambao tuliokuwa wengi tukawa tumejisahau kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo leo wameunganisha timu wanaotajwa kwa maana ya wakusanya mapato wa jiji pamoja na sisi tulioko kwenye ngazi ya kata, tarafa na mitaa. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hichi, la kwanza tunaanza kwenda kuongeza nguvu ya kukusanya, lakini la pili tunaenda kupata takwimu sahihi za mapato yanayotakiwa kukusanywe. La tatu na kubwa kuliko yote, tumepata muunganiko. Penye kikwazo tunawahi kukitatua kwa sababu timu zimeshuka mpaka chini kwa ajili ya kukusanya mapato. Na mwisho niseme tumepewa elimu ya baadhi ya vyanzo ambavyo vinatakiwa vikusanywe, ambavyo wengi walikuwa hawajui kama ni vyanzo halisi vya kukusanya. Asante sana.